Pendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi Binti Josefati, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Julai 15, kumpata kondoo aliyepotea. Hata akipata kumwona, amin nawaambia, amfurahia huyo zaidi kuliko wale 99 wasiopotea. Mathayo 18 mstari wa 13. Tuombe. Asante Baba kwa siku hii ya leo. Asante kwa baraka zako. Asante kwa kutulinda. Tunajikabidhi kwako tunapoenda kujifunza maandiko yako matakatifu. Kuwa pamoja nasi na utuongoze kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Yesu angependa kuhimiza thamani ya nafsi ya mwanadamu juu ya mioyo na akili za wanafunzi wake. Anadai ushirikiano kwa sehemu ya wafuasi wake katika kuwaokoa wenye dhambi waliopotea. Kuna kondoo mmoja aliyepotea, idadi ya chini sana katika hesabu, na bado Yesu anamwakilisha mchungaji kuwa aachaye wale 99 na kwenda milimani kutafuta yule mmoja aliyepotea. Sasa ni kwa nini basi wana na binti za Mungu wamebweteka? Hawajali roho ambazo zinapotea karibu yao? Ni kwa nini washiriki wa kanisa wako tayari sana kuacha mzigo wote kuwa juu ya mabega ya mchungaji? Ni kosa kubwa jinsi gani ikiwa kila raia wa neema anapaswa kuwa na sehemu ya kufanya katika kuokoa wale waliopotea. Yesu amempatia kila mtu kazi yake, na juhudi binafsi lazima ziwekwe ili kuokoa wanaopotea. Mtendakazi lazima awe na maombi mengi ya sirini, kwa maana kazi hii inahitaji hekima kubwa sana katika sayansi ya kuokoa roho. Yesu alisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Aliwaambia pia wanafunzi wake, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Amelifanya kanisa kuwa hodari ya ukweli mtakatifu. Aliliachia kanisa lake uwakili wa ukweli mtakatifu, na ni kazi ya kanisa kuendeleza utume wa kuuokoa ulimwengu. Yeye ni jua la haki ambaye anatoa miale angavu kwa wafuasi wake, na wao kwa upande wao wanapaswa kuangaza nuru yake kwa wengine. Wanalazimika kuwa wawakilishi wake kwa ulimwengu. Wakimwamini Yesu kuwa mwokozi wao binafsi, wanaichukua kazi pale alipoiachia. Pasipo mimi, ninyi hamwezi kufanya neno lolote, alisema Yesu, bali tukiwa pamoja naye tunaweza mambo yote. Kuna idadi kubwa kubwa sana ya kondoo wanaotangatanga na waliopotea ambao wameangamia katika majangwa ya pori la dhambi kwa sababu tu hakuna mtu aliyewafuata, kuwatafuta na kuwarudisha zizini. Yesu anatumia kielelezo cha kondoo aliyepotea ili kuonesha hitaji la kuwatafuta wale waliotanga mbali naye. Kwa maana kondoo anapopotea hawezi kurejea zizini pasipo msaada. Lazima atafutwe, lazima achukuliwe ili kurejeshwa zizini. Mbingu yote inapendezwa na kazi ya kuwaokoa waliopotea. Malaika wanaangalia kwa shauku kuu ili kuona kuwa ni nani atakayewaacha wale 99 na kisha kwenda kwenye tufani na dhoruba na mvua hata porini, jangwani, ili kutafuta kondoo aliyepotea. Waliopotea wako wengi karibu nasi, wakiangamia na kwa huzuni wakipuuzwa, lakini ni wenye thamani kwa Mungu, walionunuliwa kwa damu ya Yesu. Tunalazimika kutafuta na kuokoa wale waliopotea. Tunapaswa kumtafuta kondoo mmoja aliyepotea na kumrejesha zizini, na hili linawakilisha juhudi binafsi. Utasoma The Review and Herald la Juni 30, 1896. Huu ni mwisho wa somo la Julai 15, kumpata kondoo aliyepotea. Tuombe. Asante Baba kwa somo hili zuri. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba tusogeze zaidi karibu na wewe.
Na masomo haya yakapate kubadilisha maisha yetu, yakaenende sawasawa na mapenzi yako, na tukapate kuwa wachungaji wema kwa kondoo waliopotea, tuwavute na kuwarejesha kwako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Kumbuka, Yesu akiinuliwa juu, maisha yanabadilika. Mungu akubariki.
Anakuja, anakuja, Yesu.